Tume ya kushughulikia malalamishi ya umma ya CAJ imeanza zoezi la kutoa hamasisho kwa wakaazi wa Garissa ili kupunguza mizozo kuhusu ufadhili wa miradi ya mazingira katika sehemu hiyo. Baadhi ya hatua hizo ni kubuniwa kwa kamati katika kila wadi ambayo itatoa mapendekezo kuhusu vile miradi itakavyotekelezwa. Miradi hiyo inafadhiliwa na Benki ya Dunia kwa kima cha shilingi milioni 100 kwa kila kaunti za Garissa, Wajir, Mandera na Tana River.
What we are going to do under this program called FLLoCA is to undertake actions, local-led climate actions from the community level to enhance the resilience of the community through the normal vagaries we are receiving related to climate change. The ASALs counties, or maybe in Kenya, we are either in two conditions, specifically in our regions.
This program will or is being implemented. We believe strongly that there will be a number of complaints that will arise around climate change actions, initiatives. So the Commission appreciates the fact that climate change is having a serious impact on the local communities. Like, for example, during drought, there are many issues in line with that. When there is rains, there are also many issues around raining season.